Nayasema haya sio kwa sababu ndogo. Wako akina mama wengi sana katika kazi ya familia, hawaendagi mkutano, hata ukiwauliza mambo ya nchi hii hawayajui, lakini nyinyi ndio mnayajua. Nendeni muwafanye wote wawe wanafunzi wetu, ili wajue kwamba kuna chama kinaitwa CCM ambacho kina historia ya kuwakomboa wanawake wa Tanzania. Sisi wote tulitawaliwa, lakini wakina mama mlitawaliwa zaidi katika Tanzania. Wakati tulikuwa tunatawaliwa na wakoloni na utamaduni wetu mbovu na wenyewe uliwaonea. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ambacho kina miaka 48 kina historia ya ukombozi wa nchi yetu. Huko tulikotoka, wakati wakoloni wanatoka, kulikuwa na wanafunzi 400,000 tu katika idadi ya watu milioni 8 waliokuwepo Tanganyika. Watu 400,000, na kati ya hao wanawake ilikuwa ni 0%. Maana kila ilipokuwa lazima kupeleka mtoto shule, pelekwa mwanaume. Wanawake hawakupelekwa shule, waliambiwa wao waolewe, ndio shughuli yao. Ni vyama vya TANU Afro Shirazi na muungano uliounda CCM ndio umewafanya wanawake wa Tanzania wawe huru kutoka katika mambo hayo. Kabla ya mwaka 1974 bado wasichana wa Tanzania walikuwa hawapati elimu sawa na wavulana. Azimio la Musoma la mwaka 74 la Halmashauri Kuu ya TANU lilisema tusomeshe watoto wote. Kama wapo wanaokumbuka kitu kinaitwa UPE, Universal Primary Education. Mwalimu alisema kama hakuna madarasa watasoma chini ya mti, lakini lazima wasome. Hapo ndipo mwanzo wa kuwa na wasichana na wavulana sawa katika elimu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimewakomboa wanawake wa Tanzania kwa kiwango kikubwa sana. Leo ukienda katika university, mimi ni mwenyekiti wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kiko pale Kivukoni na kinatawi kule Bububu Zanzibar. Kila mwaka tukitoa vyeti vya shahada, astashahada, sasa hivi 62% ni wanawake. Haikuwezekana zamani. Hata chuo kikuu cha Dar es Salaam kulifika wakati ikawa lazima kuweka upendeleo, kwa sababu tofauti zilikuwa kubwa kati ya wanawake na wanaume. Leo wasichana wa Tanzania wanawashinda wavulana wa Tanzania katika ushindi wa mitihani. CCM ni chama cha ukombozi, kimerithi mikoba ya ukombozi kutoka TANU na Afro Shirazi. Kwa hiyo nakuja kufungua kongamano la kina mama, Na naye najua mna mada nyingi za kusikiliza, lakini nina mambo ya kuambie. Siku hizi wako watu nje ya Tanzania na wana vibaraka ndani ya Tanzania ambao wanasema CCM mmekaa sana madarakani. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru kwanza mlikuwa wapi? Na nani ambaye tulisaini naye mkataba kwamba tukijitawala takuwepo kwa muda fulani? Nani aliwaambia? Sisi tunaongoza dola kwa idhini ya Watanzania, na Watanzania wakiendelea kutuamini tutaendelea kuongoza dola, na mtu yeyote asituulize kwa nini tunaendelea kuwepo. Wanasema mambo ya ajabu, na wengine ni vibaraka wakubwa, wanakwenda kutuletea utamaduni usioeleweka. Wanasema wanawake waoane kwa wanawake na wanaume waoane kwa wanaume. Hayo mambo yatoka wapi? Na Mungu aliumba watu tofauti kwa kazi tofauti. Ndio maana Rais Museveni aliwaambia wakubwa wa ushoga kwamba akikuta washoga wanaume atawafungia jela na atawatoa kama mwanaume atapata mimba, jambo ambalo haliwezekani. Ni kinyume cha maumbile, ni kinyume cha maumbile yaliyowekwa na nani? Na Mungu. Lakini watu hawa watuvuruga, wanavuruga watoto wetu, na nyinyi ndio mama za watoto hao.